Maskini ya Mungu, yaani mtu umesoma we, alafu bado tena tunataka upewe kazi, wakati hiyo yenyewe ni kazi. Kwa fikiria darasa la kwanza, la pili, la tatu, chuo, mtaani si kazi.
Bado nataka kazi. Alafu sijui kwa nini watu ambao sasa, yaani unajua kulaumu kunatokana na mahitaji. Watu ambao tutegemea ajira serikalini, sawa? Tunaona serikali iko sahihi kabisa.
Mama naupiga mwingi.
Mama anaupiga mwingi. Ila waliomaliza chuo ndio wanaona kama makosa serikali. Sijui kwa nini.
Wanalawama mama wanachomekeaga
Na mabegi. Lakini anakulalamika tu mtaani. Yaani sisi ambao tutegemea ajira. Sisi ndio watu mama anaupiga mwingi.
Sana.
Baba akileta ugali nyumbani nani ameupiga mwingi?
Mama. Mama naupiga mwingi msasi.
Sasa kifupi, vijana, kuna namna ya kupata pesa kirahisi bila kutumia nguvu.
Simple.
Ni kutumia nini gani? Kampuni gani?
Pale machi kuna nyingine.
Una beti kupitia Parimatch. Na sasa hivi ametoa oda kubwa. Oda ni oda gani hiyo?
Niambie.
Kila siku ukibeti na Parimatch, kitendo cha kubeti sio Parimatch, unajishindia simu mpya.
Ya Vivo A22.
Vivo. Yaani kila siku, lakini kila wiki unaingia kwenye draw kushinda pikipiki.
Hii ni kila siku we. Alafu bwana angalia kamera waambie vizuri.
Sio ajira hiyo, sio ajira hiyo. Yaani kitendo cha Parimatch kutoa simu na pikipiki, mama anaupiga.
Ya mwingi.
Ngoja tuonyeshe simu inavyofanana.
Ifungue waonyeshe. Fungua mwisho sio unasema jamani simu kama hii hapa. Usikie imo ndani.
Imo bwana. Ni kila siku. Yaani ukishajisajili ukianza tu kubeti na sio hadi ule mkeka wako, hata usipokula mkeka, lakini wewe ushaingia kwenye draw kushinda simu na kila wiki, simu ni kila siku.
Pikipiki kila wiki. Yaani swala la kubeti tu tayari ushaingia kwenye draw la kushinda.
Sasa endeleeni kusoma.
Kazi mnayo.
Sisi tunatia mikeka.
Tutaambia jamani hii hapa. Parimatch.